أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.
Makala hii inakuonyesha hali ya sasa baada ya taasisi ya Fadhakir kufika katika kitongoji cha Mtipa. Msikiti, nyumba za walimu, nyumba za wageni pamoja na madrasa ambavyo vyote havikuwepo mwanzoni, lakini hivi sasa juhudi za Fadhakir zimefanikisha hili kama ambavyo tunapitishwa na mwenyekiti wa Fadhakir Sheikh Ahmed.
Ndiyo madrasa yetu ambayo ipo katika ujenzi wa awali, na tunawaomba sana Waislamu wenzetu watusaidie katika kulimaliza jambo hili la kheri. Madrasa yetu hii ina madarasa matatu. Darasa la kwanza pale, tunalo darasa la pili hapa na tunalo darasa la tatu. Na madarasa tumeyafanya ya makubwa kiasi ambacho wanafunzi kutokana na gredi zao watakazokuwa wanaweza wakatosheleza kuingia kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tuna madarasa matatu hapa, tunatarajia tuyagawe haya madarasa kulingana na viwango vya usomaji wa watoto. Na mfano wa ukubwa wa madarasa yetu ambayo tunatarajia tufanye madrasa ya kisasa, tuweke madawati vizuri, watoto wetu wakae vizuri, comfortable, wasome vizuri. Tumejenga vizuri na kisasa. Kwa hivyo tunaomba sana msaada wenu na mchango wenu. Hii ni sadaqatul jaria, na hakuna sadaqatul jaria bora kama ya elimu. Unapompa mtoto elimu, maanake huyu umempa malezi bora, huyu umempa mustakbali wa maisha yake yote, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuwajua wazazi wake na umuhimu wao.
Kama unavyoona, ujenzi huu bado haujakamilika wa madrasa hii ambayo lengo lake ni kuja kuisaidia jamii katika kitongoji hiki cha Mtipa, na milango ipo wazi kwa wewe unayetazama kushiriki katika kheri hii. Nyumba za walimu na wageni pia Fadhakir imehakikisha zimejengwa ili kufanya urahisi kwa walimu na wageni watakaofika katika kitongoji hiki cha Mtipa.
Hizi mbao tumepewa na mmoja kati ya waumini na mwanachama wa Fadhakir Islamic Foundation. Allah mjazi kheri, amlipe palipo alipotoa. Na tunahitaji mbao za 2x4, misumari, bati kwa ajili ya kuwezekea ile madrasa yetu. Kwa hivyo msaada tunaotaka hapa, bado hizi nyumba hazijafanyiwa finishing, nyumba hizi hazijatiwa madirisha ya aluminium, nyumba hizi hazijatiwa milango, hazijatiwa gypsum juu. Tunaomba sana watu watusaidie katika jambo hili.
Haya ni mengi mazuri ambayo taasisi ya Fadhakir imeonyesha njia katika kuwasaidia Waislamu katika kitongoji hiki cha Mtipa. Lakini kama ilivyokuwa, hakuna jambo lisilo na changamoto. Umeme ni tatizo kubwa kwa sababu bado haujafika, hivyo kupelekea kutumia sola katika kuendeshea shughuli za msikiti.
Sana na kuwapongeza taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation kwa kiasi kikubwa kwa yale mengi mazuri ambayo wamekwisha kuyafanya hapa. Tumeangalia mazingira ya msikiti ambayo yamepata kutengenezwa, lakini ipo changamoto ambayo bado maeneo haya yanakumbana nayo, nayo ni changamoto ya umeme, kwa sababu tunapata kuona kwamba msikiti huu bado unatumia sola, lakini pia wanatumia mafuta mengi sana kwa ajili ya jenereta kuweza kusukuma maji ama kuweza kupampu maji, kwa sababu bado umeme haujafika. Hivyo ni maombi yetu kwa taasisi zingine, wadau wengine katika kheri, lakini pia serikali kwa ujumla kuweza kusapoti ama kuweza kutoa msaada umeme uweze kupatikana hapa katika maeneo haya ya Mtipa, ili pia iwe rahisi katika swala zima la kupunguza zile gharama za mafuta kwa ajili ya jenereta kusukuma maji, lakini pia uendeshaji wa shughuli nzima ambazo zinazofanyika katika msikiti huu hapa.
Lakini pia changamoto ya umeme imefanya kutumia gharama kubwa katika kununua mafuta ya jenereta ambalo hutumika kusukuma maji kutoka katika kisima kilichochimbwa na mfadhili.
Hiki ni kisima ambacho alijitolea mama mmoja kwa ajili ya eneo hili. Kisima kimechimbwa pale. Pale ndio kwenye kisima. Kisima kile kimefukuliwa meta 100. Hili eneo kidogo ni eneo kame na lina tabu ya maji, lakini alhamdulillah baada ya meta 100 tumefanikiwa kupata maji. Na maji yametolewa pale, yanaletwa hapa, yanapandishwa juu kwenye tenki. Tayari tumefanikiwa kupata tenki, na hapa kwa sababu hakuna umeme tunatumia jenereta. Tunao jenereta hii ambayo yupo bwana mmoja anayependa kheri kwa ajili ya Allah amejitolea. Tunao jenereta hii karibia wati 7 ipo hapa, ndio ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuvuta maji. Lakini pia Tuna sehemu hii hapa ambayo hii ndio sehemu ambayo maji yakishakuwa yamevutwa kule yanakuja hapa, watu wanachota maji. Hili ni eneo ambalo watu wanachota maji, na maji unayaona mazuri meupe mengi tu. Alafu maji haya yameshatolewa hapa, yameletwa hapa, yamepelekwa kama tunavyoona katika nyumba ile kuna tenki pale juu. Maji yameshafika kule na yameshaenda mpaka katika vyoo kule na yameshafika mpaka eneo la.
Jambo lolote haliwezi kufanyika pasina baraka za uongozi wa eneo husika. Je, serikali ya kitongoji hiki inatambua ujio wa taasisi hii ya Fadhakir katika eneo lao? Ni swali nililojiuliza sana, lakini majibu yake niliyapata kutoka kwa mwenyekiti naye diwani wa Mtipa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina yangu naitwa Ramadhani Saidi Yusufu, diwani wa kata hii ya Mtipa. Kwanza nashukuru kimsingi nyinyi waandishi wa habari, napenda kuwajulisha tu kwa uwazi kwamba tumepata kufarijika ujio wa taasisi hii ya Fadhakiri ambayo kwa kweli imetusukuma hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa kwenye sehemu ya kiimani, kwa sababu tangu awali tulikuwa na changamoto, waumini wetu walikuwa wanahangaika sana katika swala la nyumba za kuabudia, ilikuwa ni ndogo ukilinganisha kwamba kipindi tulikuwa na msikiti ambaye ulikuwa na uwezo wa kuhifadhi watu labda 30 sana, wakizidi labda 40 vingine, lakini kwa sasa msikiti ni mkubwa ambaye unaweza kubeba watu takriban kama unaweza kufika hata 500 hivi, ingawa nakadiria, lakini uwezekano huo upo. Lakini kama haitoshi, hawa wametanua wigo zaidi kwa sababu wameenda mbele zaidi, kwa maana ya kuwa na malengo ya kuwekea baadaye watoto wasome na kutuhifadhia labda mayatima na vitu kama hivyo. Lakini bado kama haitoshi, mipango yao nimeona ni mizuri sana, kwa sababu wana malengo paka ya kuweka na zahanati kama huduma ya jamii. Lakini kama haitoshi, bado kwenye swala la sekta ya afya wameweka na maji, wametuchimbia kisima chenye takriban nadhani kwenye mita kama 100 ambacho kimekuwa kikihudumia wananchi wa hapa. Kimsingi kwa kweli taasisi hii nimeiona kwamba ina umuhimu wa kipekee na imetupa msukumo na imeenda kwa wakati mwafaka. Na sisi kama serikali kwa namna moja au nyingine tumeendelea kuzungumza na wataalamu wetu upande wa TANESCO ili walau watuvutie umeme, ili walau watusukume katika hilo. Lakini kama haitoshi, bado tuna kisima chetu nacho cha kilichimbwa World Bank kipindi cha nyuma. Wakileta umeme huo utasukuma na yale maji yatazidi kusambaa na kuzidi kuleta tija kwa wananchi wetu. Kwa kweli kimsingi, kwa kweli nimeshawishika kuona kwamba hata kama kuna wadau wengine waiunge mkono pale unapokuwa panahitajika hitaji kama hilo. Kwa kweli mimi binafsi nishukuru sana kama kiongozi wa kata hii, kwa kweli ni wawekezaji ambao nimeona kwamba wana manufaa na tija. Na japo haya majukumu mengine ni ya kwetu serikali, lakini kama vile mimi naona kwamba wameturahisishia kwa kweli kwa namna moja kuwahudumia wananchi wetu.
Kwa kutazama mambo mbalimbali, lakini hatuwezi kukuacha hivi bila kukuonesha namna ambavyo wanafunzi wamejengewa uwezo wa kuhifadhi masomo mbalimbali ya dini pamoja na Qur'ani tukufu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bil ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Waqaftu amamakum somea somo la Siratun Nabawiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Makkah wal Arabu qabla al-Islam, mji wa Maka na Waarabu kabla al-Islam, kabla zaman tawil, kabla muda mrefu kupita. Amara Allahu nabiyahu Ibrahim, Mwenyezi Mungu alimwamrisha nabii wake Ibrahim, wa binahu Ismail, na mwanawe Ismail alayhim assalam, juu wa amani, ayabni al-Kaaba, waijenge al-Kaaba. Al-Kaabatu hiya awwal bait, Al-Kaaba naye ni nyumba ya kwanza.
Wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa tabi'ina lakum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Nasoma somo la tauhid al-mada, sehemu ya somo al-iman bil malaika, kuamini malaika. Almuslim ya'taqidu, Muislamu anaamini moyoni anna Allah khalaqa al-malaika, hakika Allah ameumba malaika min Zake zote. Almuslim ya'taqidu, Muislamu anaamini moyoni, anna almalaika, hakika malaika, yanafidhuna amri Allah, watekeleza amri za Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Naam, ukarimu wa Wanyaturu wa Mtipa utabaki katika kumbukumbu zetu daima. Ulifika wakati wa kuondoka na kurejea katika jiji la Dar es Salaam. Shukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala ambaye alituwezesha kufika salama katika kitongoji hiki cha Mtipa na ametuwezesha kuweza kupita na kuona yale yote ambayo yanafanywa na taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation. Na hatimaye ziara yetu imeweza kufika tamati hii leo, ziara ya siku mbili toka ambapo tulitoka katika jiji la Dar es Salaam siku ya Alhamis usiku kabisa na kufika hapa Ijumaa yake siku ya Ijumaa asubuhi.
Basi tuchukue ratiba ya baadaye kidogo, tutawasikiza wanafunzi kwa baadaye kutokana na ratiba.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku hizi mbili zimekuwa ni siku za kheri sana baada ya kutembelea katika msikiti, lakini pia mazingira ambayo yameweza kufanywa kuwa vizuri ama yameweza kuwekwa vizuri na taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation kwa Waislamu wa kitongoji hiki hapa cha Mtipa.
Basi sasa hivi sasa tutachukua mada hapa sasa hivi. Baada ya hapo tutaacha ngazi ya wanafunzi, kila miembe ile kwenda utulivu, utulivu, tuje hivyo hivyo inshallah, tusikose sana kwa pande ya ukumbini na huko nyuma iwepo huko ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala.
Yako mengi mazuri ambayo kupitia makala hii naamini umepata kuweza kuyaona yale yanayofanywa na taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation.
Allah subhanahu wa taala atatulipa kila la kheri kwa haya ambayo tunakumbushana na kwa hiyo namwachia Sheikh nafasi hapa kuendelea mihadhara na tubarakatia.
Hivyo wewe ambaye unayetazama, wewe mdau katika imani, ni kheri zaidi kama nawe utatia nguvu yako ama kuweza kushiriki kutoa sapoti katika taasisi hii ya Fadhakir Islamic Foundation ili yale ya kheri zaidi yazidi kufanyika na Waislamu katika kitongoji hiki hapa cha Mtipa katika mkoa wa Singida wazidi kunufaika. Unaweza ukatoa mchango wako kupitia nambari ambazo utaziona zikipita hapo kwenye video hii, lakini pia ama unaweza ukatuma moja kwa moja kupitia akaunti yetu ya Amana Bank kwa jina la Fadhakir Islamic Foundation. Utaiona pia nambari hiyo ikiweza kupita hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo changamoto mbalimbali ambazo tumepata kuweza kuziona ambazo wanakitongoji wa Mtipa wanazipitia, ikiwemo swala zima la umeme.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kama pengine kuna mtu anataka kuegemea pengine, lakini usilale.
Lakini mashallah Fadhakir wana vision kubwa kutaka kuweza kuleta hata hospitali hapa, lakini pia kujenga shule ambapo itakuwa na wanufaisha watoto hapa, hawatahitaji tena kwenda mbali.
Kama mtu anataka kuegemea sehemu ambayo ndio itakaa vizuri, egemea tu, lakini usilale, mtu kwa nafasi kidogo. Ilikuwa kutoka vijana wetu bado na mambo anaandaa kule kwa ajili ya
Hivyo hima na shime, ewe ndugu yangu katika imani, kuweza kushiriki katika kheri hii ili
ratiba iliyokuja nazo. Basi ili tusipoteze muda, alafu baadaye tukachelewa kumaliza kwa muda mwafaka, tutaingiza.
kuweza kuupeleka Uislamu mbele. Nashukuru sana wewe unayetazama makala hii, na nikuombe ushiriki katika kheri hii kuendelea kukisaidia kituo chetu cha Mtipa. Unaweza kutuma mchango wako kupitia namba za simu unazoziona hapa, na Allah atakubariki.
أشرقت نفسي بنور.